Yalikuwa ni mategemeo makubwa zaidi kwa mwanadada Hamisa Mobetto na Kevin Sowax kuja kufunga ndoa, lakini ukweli ni kwamba mapaparazi, wachawi tunaweza tukasema kwamba na watu binafsi wa mbalimbali wameingilia kati mahusiano yao kimapenzi. Mwisho wa siku mahusiano yamekuja kuwa sumu kubwa zaidi kwa wawili hao. Umeona bwana, mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Hamisa Mobetto na bwana Kevin Sowax sidhani kama kuna maelewano. Ukija kuangalia sasa hivi bwana Kevin Sowax picha zile ambazo alizokuwa anaposti katika akaunti yake ya Instagram, kiukweli mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwamba hakuna hata picha moja ya mwanadada huyo hapa Hamisa Mobetto. Lakini ukweli hata tukija kuangalia kwa mwanadada huyo Hamisa Mobetto hakuna picha na ya Kevin Sowax katika peji yake ya Instagram. Umeona, mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Hamisa Mobetto na bwana Kevin Sowax mahusiano yao yameshakufa mazima ama ni vipi? Umeona, unajua penzi hili bwana lilikuja kwa kasi zaidi, yani kama upepo wa kisulisuli. Mwisho wa siku mambo yamekuja kuwa ndivyo sivyo kwa watu wengi ambao hatukuweza kuamini bwana. Umeona bwana Kevin Sowax na Hamisa Mobetto walikutana huko nchini China kwenye masuala mazima ya biashara. Umeona, wakakutana huko wenyewe wakajenga urafiki, mwisho wa siku kwa ajili ya kutengeneza relationship fulani hivi. Na ukija kuangalia katika relationship hiyo hapo, ukipindi cha nyuma tu hapo bwana Harmonize naye alikuwa analilia penzi kwa mwanadada huyo hapo Hamisa Mobetto, na bwana Harmonize kikweli aliwekwa kando, na mwisho wa siku bwana Kevin Sowax akachukua nafasi hiyo. Laiti kama angejua Hamisa Mobetto basi angedate tu na bwana Harmonize Konde Boy Mjeshi. La mwisho wa siku mpaka amekuja kuwa hayo, basi tunaweza tukasema kwamba kama ni laana ya bwana Harmonize basi imefanya kazi, maana wale bwana Harmonize na Hamisa Mobetto walikuwa na urafiki mkubwa zaidi. Mwisho wa siku walikuwa wanapostiana kuitana ma BFF mara hivi, lakini ukweli ni kwamba mpaka mwisho wa siku bwana Harmonize akakata tamaa kabisa, alikuwa anamposti mara vile mara zawadi za hapa na pale, lakini mwisho wa siku bwana Harmonize akashindikana kwa mwanadada huyo, na mwisho wa siku Kevin Sowax akaamua kumnyakua Hamisa Mobetto, na mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Hamisa Mobetto na Kevin Sowax mahusiano yao yamevunjika. Je, tunaweza tukasema kwamba je, Hamisa Mobetto ataenda kwa Harmonize kumwomba msamaha ili kama ikiwezekana basi wawe katika relationship? Na ukiangalia sasa hivi bwana Harmonize yupo na Posh Queen, na sidhani kama itakuwa mambo ni hivyo, lakini kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Hamisa Mobetto ameharibu mwenyewe ama ni vipi? Na kwa sasa hivi bwana Hamisa Mobetto yupo single girl na Kevin Sowax hana time tena na mwanadada huyo hapo. Tunaweza tukasema kwamba kama ugali kala na mwisho wa siku katapika. Hebu na subscribe hapo ili wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Asante.